Tunapokwenda kulinda urithi wa dunia, urithi wa dunia uliopo Tanzania kama Ngorongoro, serikali inatetea kuulinda urithi wa dunia. Lakini je, sio mitandao yenu inayowatetea wanaoharibu urithi wa dunia waendelee kubaki na kuharibu urithi wa dunia? Ni mitandao yenu kwa lengo la kwa mrengo wa kusema ni haki za binadamu. Lakini kumbe kuna taasisi ya maliasili. Je, mmekaa wenyewe mkazungumza mkaona lipi lina uzito la kuacha watu waendelee kuharibu urithi wa dunia na tukose ile maliasili, au tulinde maliasili na wale wengine watendewe haki, wapelekwe pahali pazuri? Hilo hamjakaa mkazungumza na liacha kwenu.
Hii ni kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kuhusu mgogoro wa ardhi unaoendelea wilayani Ngorongoro. Kauli hii imeleta mtazamo mpya namna wadau wa haki za binadamu na wale wanaoshughulika na masuala ya maliasili kuketi meza moja na kuangalia namna wanaweza kuishauri serikali katika kutatua mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya miongo miwili.
Eneo hilo la Mheshimiwa Rais kuhusiana na Ngorongoro ni hoja ambayo imetoa nafasi ya watetezi wa haki za binadamu kujadiliana kwa pamoja, na Rais amekiri kabisa kwamba watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakijali zaidi haki za wananchi kule, kitu ambacho ndio kazi zao. Mtetezi wa haki za binadamu mara zote, siku zote ni kulinda haki za wananchi, kutetea haki za wananchi. Kwa hiyo Rais ametambua kwamba watetezi pamoja na mtandao hoja yao kubwa ni kulindwa na kuzingatia haki za wananchi katika eneo hilo, na akatoa nafasi kwamba mashirika ya haki za binadamu pamoja na yale ambayo yanadili na mazingira na masuala ya maliasili waone namna ya kujadili na kufuatilia na kuishauri serikali namna gani wanaweza wakaendana na au wakalitatua changamoto hilo. Mkumbuke kwamba asasi za kiraia tukiratibu sisi kama mtandao wa tetezi wa haki za binadamu tulijaribu kwenda kwa lengo la kufuatilia tatizo hilo na kuandika mapendekezo, lakini tulikwamishwa. Sasa nadhani ni fursa imetolewa na Mheshimiwa Rais mwenyewe ili watetezi wa haki za binadamu tuweze kuona namna gani tunaweza kulifuatilia swala hilo na kuishauri serikali vizuri kama alivyoagiza.
Kwa upande wao, wananchi wa Ngorongoro wanasema wako tayari kukaa katika meza ya majadiliano ya kutafuta suluhu.
Tuko tayari muda wowote kwa meza ya mazungumzo. Sisi tunaungana na rais akisema kwamba leteni maoni yenu, na bado pia tunampenda kwa sababu tumesikia kwamba anasema kwamba msiwapige wananchi, msiwaumize wananchi, waongeleeni wale walioamua kuhama kwa hiari wahame, lakini wasibuguziwe. Hiyo tunamwombea Mungu aendelee kukaa vizuri katika nafasi yake ya urais, lakini basi tunamuomba atusikilize.
Sina tatizo kabisa na mashirika yote kuungana na wote tuzungumze pamoja na wananchi na serikali. Mimi sina tatizo na jamii kwa ujumla haina tatizo, lakini jambo la msingi pia kwa watetezi za haki za binadamu kuendelea kuwa na jicho, tena jicho kubwa la mambo yote yanayoendelea katika sakata hili nzima, ili kuhakikisha kwamba kama kuna jambo lolote linafanywa lifanyike kwa kuzingatia haki za binadamu.